Mada ya leo nitakayozungumzia, ndugu zangu, tutazungumza tarbia, malezi juu ya watoto wetu, malezi juu ya vijana wetu. Ndugu zangu, hawa watoto hawa tuliokuwa nao, nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tueleweni, hawa watoto ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hawa watoto ni amana. Allah ametuamini akatupa amana, akakujalia wewe ukapata watoto. Kuna mwingine kapata watoto wa kiume watupu, kuna mwingine Allah kamjalia kapata watoto wa kike watupu, mabinti watupu. Kuna mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchanganyia wa kiume akamchanganyia na wa kike. Hii yote kuonesha fadhila na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hawa watoto tuliokuwa nao ni mtihani. Allah asema innama amwalukum wa auladukum, kama sikosei, wa azwajukum fitna, hakika mali zenu, watoto wenu na wanawake zenu na wake zenu ni fitna, ni mtihani kwenu. Ikiwa ndugu zangu tutayumba katika tarbia, tutayumba katika malezi, namna ya malezi yaliyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kuwalea watoto wetu, ndugu zanguni, tueleweni kwamba tutakuwa tumekula hasara, tumeangukia pua, kwa sababu mtihani mkubwa si hapa duniani tu. Ikiwa tutafeli kuwalea vizuri watoto wetu, tukashindwa kuwasimamia vizuri watoto wetu, ndugu zanguni wapenzi watukufu, tueleweni watakwenda kutushika mashati siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakimu ambaye ni hakimu wa haki, yeye atakwenda kuhukumu baina yetu na baina ya watoto wetu. Qur'ani yenyewe inasemaje? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ikiwa tutafeli ndugu zangu, siku hiyo baba atamkimbia mtoto wake. Ikiwa tutafeli katika malezi siku hiyo, basi tueleweni kwamba mtoto atamkimbia baba yake. Leo twatumia muda mwingi sana katika kuwatafutia. Leo tunatumia nguvu nyingi sana katika kuwatafutia. Leo tunatumia maarifa mengi sana namna gani watakuwa na maisha mazuri, wakavaa kivazi kizuri, wakala chakula kizuri. Lakini ndugu zangu, sehemu kubwa tuliyokuwa nayo leo tuliofeli, tumeshindwa namna gani watoto wetu watamjua vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wakimtambua Allah, tukakaa katika tarbia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto, angalieni mafunzo ya mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha anapozaliwa mtoto, haya ni mafunzo kabisa. Anapozaliwa mtoto, jambo la kwanza kabisa analotakiwa kufanywa ni jambo gani? Aadhiniwe. Allahu akbar, Allahu akbar, ipenye katika masikio yake, asikie, ipite. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha anaambiwa hayya ala swala, manake kuna maamrisho ya Mungu. Kuna maamrisho ya nini jamani? Akishamaliza kuadhiniwa anafanyaje? Anafanyiwa iqama. Wanazuoni wanasema hapa anasimikwa mtoto katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Anafundishwa, anaoneshwa uhai wetu sisi tulionao ni baina ya adhana na nini jamani? Ikama. Katikati hapa baina ya adhana na ikama, yawezekana maisha yake yakawa yameshafanyaje? Yameshamalizika. Jambo la kwanza kabisa, malezi ya kwanza, mtoto anaaziniwa, aaziniwe, kisha haki yake atafutiwe jina.